Mimi ni Balozi Francis Bernard Mndolwa. Nilikuwa balozi wa Tanzania nchini Burundi wakati Burundi bado iko na vurugu, tulikuwa tumefunga ubalozi wetu kule. Kwa hiyo Rais Mkapa marehemu, Mungu amweke mahali pema peponi, akaanzisha mchakato wa kuifungua ubalozi ule, na kwa bahati nzuri nilichaguliwa mimi kwenda kufungua ubalozi.
Kwa maana wakati Rais Mkapa wakati ule alipokuwa anahitaji kufungua balozi kule Burundi, wewe ndo ambaye ulikuwa ni balozi wa kwanza kwenda kuiwakilisha Tanzania kule Burundi.
Ni kweli kwa balozi wa kwanza kufungua ubalozi ule, nilikuta umefungwa na wafanyakazi wote wameondoka. Kwa hiyo ikabidi tufanye utaratibu wa kuchukua wafanyakazi wapya kutoka hapa. Nakumbuka nilikwenda na vijana 7. Mimi nikiwa balozi, kuna head of chancellery ambaye wanaita HOC ambaye ni marehemu sasa, bahati mbaya, Edward Kadiri. Kwa hiyo tulifungua ubalozi ule tukiwa na nia ya kurudisha tena ufanye kazi, na tulifanya hivyo kweli, tuhakikisha kwamba tuliendelea na ubalozi ukafanya kazi. Nimekaa miaka 7 kule. Na baada ya hapo tukawachia wenzetu wakaendelea, nafikiri unaendelea mpaka leo, ubalozi wetu uko imara.
Pengine mbali na kuwakilisha taifa kule katika nchi ya jirani, balozi hasa nini ambacho mnakifanya pengine kwa taifa ambalo mnakwenda kuliwakilisha kule?
Kuwakilisha maana yake ni kuwakilisha ni kwamba yako mambo ya ushirikiano kati ya Tanzania na Burundi ambayo lazima balozi ayazingatie na kuwafuatilia kama anakwenda kama jinsi walivyokubaliana. Lakini pia yako mambo mengine unaweza kuanzisha wewe kwa kuona hali halisi pale kwamba mbona hili halijaonekana, ukaanzisha ukasaidia nchi kuona, maana wewe ni kama ni kwenye mstari wa mbele unaona kinachofaa nchi yako. Kwa hiyo tumefanya hivyo, uhusiano umekwenda vizuri, na kama unavyofahamu sasa hivi hata juzi juzi hapa, kutokana na uhusiano wetu mzuri, Rais wa Burundi kishirikiana na kampuni fulani hivi wameanzisha kiwanda Dodoma. Nakumbuka kiwanda cha Dodoma. Hii ni moja ya mambo ambayo yanapendeza kwamba sasa tulifanikiwa kujenga mahusiano kati yetu Tanzania na Burundi.
Kinachoendelea hivi sasa Rwanda na DRC, na wakati huo wewe ulikuwa katika nchi ya Burundi. Ni kwa namna gani ambavyo hata wakati mwingine kwa taifa la Burundi limekuwa likishuhudia hasa mgogoro ambao unaendelea kiujumla?
Kwanza Burundi na Rwanda, pamoja na kwamba wako karibu sana na walitawaliwa na Ubelgiji, Rwanda na Burundi walikuwa chini ya Ubelgiji. Ungetegemea kwamba wana uhusiano mzuri zaidi kuliko Tanzania na Burundi, lakini wale wamekuwa ni kama mahasimu tena, kwa sababu kuna watu wamekimbilia Burundi, wengine wamekimbilia Rwanda. Kwa hiyo kuna kuchukizana kwa namna fulani ambako mimi nilikuwa pale nilikuwa naona. Kwa hiyo hali inayotokea sasa hivi wala si ngeni kwamba Rwanda wanafikiri kwamba kuna mipango ambayo Burundi inaweza ikazuia isifanyike, na hali kadhalika Burundi nao pia hawaamini sana Rwanda kwa namna zao. Sina ushahidi, lakini kwa kuona tu unaweza kuona kwamba hawazungumzi vizuri. Rwanda inapenda kuzungumza na Tanzania sana, Burundi inapenda kuzungumza na Tanzania sana. Kwa hiyo viwango hivi
Tofauti ya wao kwa wao,
kwa tofauti ya wao kwa wao,
licha ya kwamba kwa karibu.
licha kwamba wako karibu. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba hali ni ngumu kidogo, kwa sababu Rwanda inapenda kufanya mambo yake kama vile kuzuia waasi kutoka Kongo.
Wale waliotoka Rwanda waliokimbilia Kongo kwenye misitu mikubwa ya Kongo kule, wanaweza kuwa wanafanya mipango yao kule, warudi kuja kuipiga Rwanda. Wale ni Wanyarwanda wanaje kurudi kupiga Rwanda. Kwa hiyo Rwanda inafanya jitihada kukamata hilo eneo liwe kama liko chini yake ili kuzuia hao. Hiyo ndio watu wengi hawafahamu.
Kile kinachofanyika katika misingi ya diplomasia, pengine Rwanda kwa namna ambavyo inafanya, kuna namna yoyote ambavyo hata uhusiano wake na baadhi ya mataifa ukawa uko mashakani ama uko shakani?
Kusema kweli Rwanda inapambana kujihami na ina haki kabisa ya kujihami, na ni kweli kwamba wakimbizi wengi wa Rwanda wamekimbilia Kongo. Unajua Kongo ni kubwa kuliko East Africa nzima, ukiongeza na Zambia ndio Kongo moja kwa ukubwa wake. Kwa hiyo hawa wanakwenda kwenye maeneo ya misitu minene
Kongo kule
Kongo. Hawa wapinzani wa Rwanda wamekwenda huko, wapinzani wa Burundi wamekwenda huko, wamejificha huko, hawakujificha kwingine huko. Kwa wanatoa watu kwenda nchi za nje za Marekani, wapi wapi, kutaka misaada ya fedha na kadhalika. Lakini wananchi wakimbizi kama wakimbizi wako ndani ya Kongo mle, na Kongo ni kubwa sana. Kwa hiyo woga wa Rwanda kwamba wakizubaa watatekwa, watapambanishwa ni wa kweli kabisa, kwamba watu wako ndani mle. Kwa hiyo wakipiga zoni ile kule wanakopakana, wakihakikisha kwamba kuna amani, basi Rwanda iko na amani.
iko na amani. Na kuna uhusiano gani kati ya kikundi cha M23 na Rwanda?
M23 wale ni Wanyarwanda, ni Wanyarwanda ambao sasa wamechanganyikana pia na Warundi. Kwa hiyo wanakwenda kujisingizia kwamba ni Wakongo. Ndio maana wanawasaidia Rwanda. Kwa hiyo
Kwa maana Rwanda inawasaidia wale.
sasa Rwanda inawasaidia wale kwa ajili ya kujisaidia. Kwa sababu wale
Hiyo imekaje kwamba Rwanda inawasaidia wale M23 kwa ajili ya kujisaidia wao Rwanda? Kwa namna gani balozi?
kwamba kama nilivyokueleza mapema kwamba wale wanatengeneza buffer, wanatengeneza eneo la ambalo halishambuliwi, yani eneo ambalo la mpakani kuzuia wasiingie kwao. Kwa hiyo wana watu ambao wanafanya kazi hiyo ni M23 wanafanya kazi hiyo, ni jeshi ambalo hata kwa mfano wakipigwa sana pale M23 wanakimbilia Rwanda. Wakipigwa sana kule sana sana wanakimbilia Rwanda, kwa sababu wenyewe wana Rwanda wale wale, sio hapa wanajitenganisha kwamba ni M23 ni Wakongomani, lakini ni Wanyarwanda ambao wako kule